Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Na katika somo hili tutajua maana ya bustani ni nini na tutajua pia maana ya Edeni ni nini. Lakini pia tutajua bustani ya Edeni ilikuwepo wapi na ni katika bara gani na nini kinathibitisha hivyo vitu vitatu au vinne. Lakini pia tutajua ni nchi gani hasa ambako bustani ya Edeni ilikuwako. Ungana nami mwanzo mwisho na tunaendelea na somo letu. Bustani ni nini hasa? Zaidi sana tujue maana ya neno bustani. Bustani ni sehemu iliyopandwa mimea kwa mpangilio mzuri kwa ajili ya mandhari. Inaweza kuwa ni maeneo ambayo labda umewapali mimea mbalimbali kwa ajili ya mandhari, vitu kama na hivyo. Hiyo inaitwa ni bustani. Edeni ni neno la Kiebrania ambalo linamaanisha furaha kuu au raha. Tukimaanisha bustani ya Edeni inamaanisha shamba ya furaha au paradiso yenye kupendeza. Hiyo ndiyo maana ya bustani ya Edeni. Tujue sasa ilikuwako wapi bustani ya Edeni? Tusome katika maandiko matakatifu katika Biblia. Tuanze Mwanzo sura ya pili mstari wa 11 inasema, jina la kwanza ni Pishoni, ndiyo unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu. Na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na vitoshamu. 13 inasema, na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. 14 inasema, jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru, na mto wa nne ni Frati. Tumesoma maandiko haya kutoka Mwanzo sura yake ya pili, na hili swala sio ndogo, ni swala kubwa sana. Hapa tumeona kuna mito minne ambayo imetoka katika bustani ya Edeni, ikiwepo Pishoni, Gihoni, Hidekeli na Frati. Mimi ndugu, nitakwenda kukufundisha leo ujue wapi bustani ya Edeni ilikuwako. Nina imani utakataa kwa imani ya wazungu tuliyoipokea, lakini kaa ukitafakari, ukae chini, fanya hata dakika 30 ukitafakari haya maneno yangu. Nina imani kuwa utaungana nami mwanzo mwisho na utapata majibu. Ni kwamba huu mto unaoongeleka kuwa ni Gihoni ambao unazunguka nchi yote ya Kushi. Kushi ni jina la kale ambalo lilikuwa ni jina la nchi, na nchi hiyo ni kwa sasa inaitwa Ethiopia. Wafaransa wanaita Ethiopia. Ina maana nikimaanisha kwamba mto huo ambao unafika na kuzunguka huko katika nchi ya Kushi ambayo imeongeleka katika maandiko matakatifu ni kwamba huo mto ni Fleuve Nile. Kwa lugha ya Kifaransa. Waswahili wanaita mto Nile. Huo ndio mto pekee ambao umezunguka maeneo ya huko tunapoongelea. Na Kushi ni Ethiopia. Kushi siyo Ulaya, Kushi siyo Uarabuni. Kushi tumeongelea ni Ethiopia. Ethiopia ipo katika bara gani? Ili tujue kuwa bustani ya Edeni ilikuwa katika bara gani? Maana wanakuambia kwamba mto huo umetoka katika bustani ya Edeni na ukaelekea kabisa ukapanda ukaenda kuzunguka nchi yote ya Kushi. Sasa ni mto gani ambao unatoka ndani ya bustani ambao unaelekea moja kwa moja hadi Kushi, hadi Ethiopia? Tukisema mto ambao unatoka ndani ya bustani na kuelekea hadi Ethiopia ni Fleuve Nile. Hiyo ndiyo maana watu tunazidi kupambana katika Fikra tunashindwa kupata elimu sahihi. Hivyo basi, ndugu mtazamaji, ili swala litakujia vigumu na uwezi ukaliamini kiurahisi, isipokuwa fanya utafiti, kaa ukitafakari. Sitoongelea mito mingi sana, ninakwenda kuongelea mto mmoja. Leo tunaambiliwa bustani ya Edeni ilikuwepo Iraq, kama wanavyosema watu mbalimbali ikiwemo na watumishi kulingana na elimu walioipewa. Lakini mimi nimekwenda kupingana nao. Bustani ya Edeni haikukua huko kote mbali, bustani ya Edeni ilikuwepo Afrika. Kigezo cha kwanza wanasema kuwa ndani ya maandiko matakatifu inasema kuwa mto huo unaoitwa Gioni ulitoka ndani ya bustani na ukaelekea moja kwa moja kwenye nchi ya Kushi. Swali langu kwako, je, ni mto gani unaotoka nje ya bara la Afrika unaokuja kuzunguka nchi ya Ethiopia? Ni kwako upate jibu. Ni mto gani unaotoka Iraq au Iran unaoingia moja kwa moja mpaka Kushi? Huo mto ukikuwepo, nitafute mimi nipeleke hata popote pale nikahukumiwe. Huo mto unaotoka Iran ambako watu wanasema kwamba bustani ya Edeni ilikuwako Iraq. Huo mto ambao unatoka Iraq na kuja kuzunguka huku ambako sisi tunakoongelea. Lakini pia wakatuambia kuwa kuna mto wa kwanza ambao ni Pishoni. Mto wa kwanza ambao ni Pishoni, wanasema kwamba katika Mwanzo 2:11 jina la mto la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na vito shoamu. Huu mto wa pili, ndugu, nataka nikupe elimu, ambao unaofika katika nchi ya Kushi ambayo ni Ethiopia. Kwa hiyo huu mto Pishoni ambao tunaambiwa kuwa unazunguka nchi yote ya Havila. Hii Havila wazungu waliweka ni nchi ya Iran, ni nchi ya Iran ambao waliamua kuweka kwa ajili ya kudanganya fikra za sisi wa Afrika. Kwa utaratibu au kwa elimu zaidi, mto wa pili mimi kibinafsi ninaulinganisha na kuuweka kuwa ni mto Kongo ambao ni Fleuve Congo. Nikimaanisha, kaa hapo ujiulize, wanasema je, ni mto ambao unazunguka nchi yote ya Havila. Mto pekee ambao umeweka mduara mkubwa sana barani Afrika ni mto Kongo. Huo ni mto. Baada yake kuna mto Niger ambao watu wanasema Fleuve Niger. Kwa hiyo mto Kongo ni mto ambao umezunguka nchi yote, ambao umezunguka nchi ya DRC. Hilo ni moja kati ya jambo ambazo tunatakiwa tukae tukitafakari. Amesema mto ambao ni Gioni ni wa Ethiopia. Haya, tujue mto Gioni umetokea wapi. Katika nchi ya DRC kuna mto unaoitwa Semliki. Semliki ni chanzo kwenye nchi ya DRC, chanzo cha mto Nile. Fleuve, au tutumie lugha sahihi, Riviere Semliki ni mto ambao ni chanzo cha mto Nile Bleu kwenye nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo basi pia wanakuambia ambako Pishoni imezunguka ni huko kuna dhahabu kubwa, kuna dhahabu nyingi zenye kutafutikana. Na tukae chini tutafakari katika bara la Afrika. Katika bara la Afrika, Dhahabu za nchi gani ambazo leo hii au hapo nyuma ni dhahabu zenye thamani na kutafutikana katika hili letu bara au na katika mabara mengine? Jibu ni kwako wewe, ambako ndani ya bustani hiyo kulikuwako kuna kila madini, kila kitu, miti, kila kitu. Na katika vigezo, ndiyo maana nikakwambia kuwa bustani ya Edeni ilikuwako nchini DRC. Nikakwambia bustani ya Edeni ilikuwako Afrika, na nchi pekee ilikuwa ni DRC, ambako huko kuna madini ya kila aina. Hicho ni kigezo cha kwanza. Watu wanaweza wakasema hapana, kwa nini isiwe ni Iraki? Hapana, ilikuwepo uzunguni. Turudie nyuma kidogo, na kulingana na wanasayansi, binadamu wa kale kabisa ambao tunamuita ni Homo sapien, ulitokea Afrika. Mtu wa kwanza kabisa kulingana na wanasayansi, mtu wa kwanza kabisa mfupa wake ulionekana Afrika katika nchi ya Tanzania, maeneo ya Gorge d'Olduvai. Hiyo inaashiria waziwazi kuwa bustani ya Edeni pia ilikuwepo Afrika, na huyo mtu alitoka nje ya bustani, alitoka ndani ya bustani akaelekea nje. Tukitafakari, imagine huyo mtu katoka Uarabuni mpaka kaja huku kweli? Hilo ni kwako, unatakiwa ujifunze. Na hiyo Kushi tunaoiongelea ni Ethiopia pia. Utasoma Yeremia 13:23 utajua pia inaongelea nini kuhusiana na neno Kushi. Utasoma pia Isaya 18:1-2, utasoma pia Zefania 3 mstari wa 10. Na neno Kushi, mto Gioni. Kushi ni jina la kale la nchi Ethiopia. Pia Gioni ndiyo mto Nile. Tujiulize sasa, je, DRC ina sifa gani zinazofanana na Edeni? Sifa ya kwanza, ina mito mikubwa. Sifa ya pili, msitu wa mvua mkubwa. Sifa ya tatu, mazingira yenye rutuba, wanyama wengi. Na sifa ya nne ni chanzo cha Nile. Matumaini yangu ni kwamba ndugu mtazamaji, uweze ukalielewa hili kwa sasa, lakini kaa ukijiuliza Nile inatokea wapi, na ili ujue kuwa haikuwepo huko Uarabuni, ni uulize swali popote pale. Je, mto gani unaotoka Uarabuni na kuja kufika Ethiopia ambayo ndiyo Kushi? Wafaransa wanasema ancienne appellation ya Kushi, jina la zamani ni sawasawa unasema Zaire. Jina la zamani la DR Congo ni Zaire, na kuna majina mengine ambayo kama Etat Independant du Congo. Na ndio maana leo nilihitaji nikufafanulie kuwa bustani ya Edeni ilikuwepo ndani ya bara la Afrika. Na wewe kati ya moja ya mtazamaji unaweza ukasema hapana. Basi kwa mafundisho zaidi nitafute kwenye WhatsApp namba 0769903335. Hizo ni namba zangu za WhatsApp kwa mafundisho zaidi kuhusiana na hili. Nimemalizia na kusema bustani ya Edeni ilikuwepo ndani ya nchi ya DRC. Kwenye vigezo vyovyote vile, endapo mtumishi amekufundisha ilikuwepo Uarabuni, usiwe mgumu wa kukubali. Uliza swali, je, katika mito minne hii ni mto gani unaotoka Uarabuni na kuja kuzunguka katika nchi ya Ethiopia ambayo ni Kushi? Hilo ukipata jibu, njoo kwangu, una zawadi kubwa. Asante, natumai utakuwa umenielewa, na kama una swali lingine dondosha komenti hapo chini, nitakuja kusoma na nitakujibu. Mwafrika inuka, Mwafrika simama.
Jipatie nafasi yako.